We are working with you for a better future.
Tuko Kyaka tu sehemu ya Kaborogota. Tangu ulifikia Kyaka?
Ni miaka 5.
Miaka 5 kwa Mchaka. Hii ni zone gani?
Kaborogota A.
Kaborogota. Uko mkimbizi mkongomani?
Ndiyo.
Ulitoka Kongo fasi gani?
Rutshuru Kisigari.
Rutshuru Kisigari. Hapa Kyaka uko na miaka ngapi?
Nishaeneza 5.
Miaka 5. Ulituzwa mwa hii zone ya hii ni Mkondo ama?
Hii ni Kaborogota.
Kaborogota A. Mama. Unacheza mu ekipe gani?
Kebianga Star.
Hii ni ekipe ni ya timu ya Kaborogota.
Kaborogota.
Kaborogota. Wewe ni nani?
Mimi niko kipa.
Kipa. Lakini nao ni mkimbizi mkongomani.
Ndio.
Ulitokea Kongo sehemu gani?
Nord Kivu.
Nord Kivu. Mji gani?
Inji Nyamilima.
Na milima. Okay. Hapo uko na miaka ngapi?
Hapo. 22.
Miaka ambayo unaishi hapa
Hapa. Miaka 4.
Miaka 4. Miaka 4 mwezi.
Tofauti yenye kwa hapa ni usalama. Na chengine tuko na kosa na cha kukula. Kosa na shamba.
Shamba.
Na mopokero isha isha.
Ah, shida.
Ndio shida yenye tuko nayo hapa.
Batoto wanasoma lakini banasomaka kama bananiomba pesa mimi zipana. Minaenda zitumikia. Lakini tunashangara tena kuko siku yenye walisemaka se tupane kila mtoto 5,000 tukezipana na kuwapicha wakewapicha majina zilienda toka, tukaona wengine majina zinatoka, tulichunga na sie samu ya majina zetu zitatoka tukezikosa. Hivi hapa tuko najiuliza, wengine watoto wako napokea pesa za masomo na sie tuko na wanafunzi, lakini hatuna usaidizi fulani ya kusema na sie tupate usaidizi ya watoto ya masomo.
Ambao umeona ya hapa na Kongo ulipotoka?
Tofauti. Afadhali tu tuko tu mzuri kwanza.
Okay.
Ne tofauti tu. Juu tunaishi tu bien par rapport na kunyumba gisi tulikuwa makimbizi. Ile ndio tofauti tu.
Kabisa.
So watoto 4. Niko na mamangu kufoma ni mgonjwa wa kichwa.
Okay.
Kufoma naye iko na watoto 3. Maana tuko kufoma na tuko watu 8.
Kabisa. Uko na bwana?
Hapana.
Uko wewe peke? Sasa huna bwana na uko mko vile mnaishi tu mu maisha ya shamba tu.
Uza nini? Na mupokero nayo haiko, ni za kidogo, hazitufarie kitu. Nakosa kama wengine watapata msaada wa masomo na wako na wanafunzi, vile vyote tunaishiwa.
Na ni tofauti ya Kongo Rutshuru ulikotoka na hapa, tofauti ni gani?
Tofauti hapa kuko amani na salama. Niko nasinzia kale kapesa kampokero nika kidogo, lakini banakanipatia mimi nakakula na mimi nasinzia, mimi natulia.
Mimi nacheza tu mpira.
Kwa hii timu ya Kaborogota? Haujawahi enda kwa nyingine timu?
Mimi naendaka tu kwenye nyingine kusaidia tu, just tu.
Lakini hii ndio timu yako. Asante kwa kukupata.
Mbona nayo hakuna, mbona ni kaporoti kadogo.
Pole kabisa.
Na nyumba tushaijenga, tushakosa na milango, tushakosa na nini. Wanasoma lakini wengine watoto wanapata msaada lakini wangu hakuna.
Banasomea kwa masomo gani?
Huku nyuma hivi.
Huko Kaborogota? Mebako abasomi.
Wanaenda kako tu.
Naendaka. Masomo mnalipa?
2500.
Kumwezi.
Kama ni mwezi, kama ni miezi 3, siyo.
Lakini kwa sasa
Sasa hii siongeza lipa.
Okay. Nzuri.
Lakini Kongo tulikuwa nalima tunakomalisha, lakini na hatutabikula na amani. Unakuwa na kitu munyumba lakini unalala nje. Na mwenye iko na pesa naye anakosa amani, anakosa hizi pesa bunaingia banataka kuya nitafuta. Hivi ile njo tofauti yenye tuko naona humu na Kongo.
Tulikuja hapa, nilifika hapa Uganda, nilikuja mimi mwenyewe. Sina baba hapa, sina mama hapa. Lakini nimeenda kutana hali ya mabadiliko hapa Uganda hakuna. Atafadhali nimeamua kufanya nini, nirudi kwetu kwa sababu maisha ya hapa inashindikana.
Okay. So mwa hiyo miaka 2 magumu gani umepata?
Mtu mwewe anapata mo malaria. Lakini mimi hata ni kwenda gonjwa hai. Na siko na kutoka na ukitanda, hawezi nipima ngo wapate magonjwa. Watasema hakuna malaria.
Pole sana.
Tena siwezi pata dawa na hawapate malaria.
Yaani malaria tu ndio banatunzaka, batunzake magonjwa mengine yote.
Inatokana na magonjwa yenye uko nayo. Ndio wanakupa dawa. Kama ni kurumia mtumbu watakutunza. Kama ni vitu gani watakutunza.
Mimi nalimaka lakini haiko sana juu na mie na ningali Kongo nilivunjikaka mkono. Wakanitiako sima ivile mkono haitumikaki. Maake tu kutumika ni kutumika hikazi ya burebure. Nagisi balinituzaga Mukondo. Nilifika Mukondo nikebakia pale, kumbe tukakuwa na jirani mubaya Kongo, tuko nakimbia, kila mtu anakimbia vyake. Wengine wanakimbia vita, wengine wanakimbia kazi zao za mubaya zenye wako nafanya. Basi aketuwinda keroga mtoto wangu alitafuta kufa, njo nikahamia huku Kaborogota. Na maharage yenye nilihamaka na mimi nalima nayo kusema ni hivi nilikuwa shida maombi ya mingi. Ile shamba nayo nikaitoka amo vile na mimi nataka kufia amo.
Kazi nyingine ya kufanya ni kujishughulisha ndani ya kulima, kuenda tumikiana kusema nipate pesa na mimi niishi kama wengine.
Unalima wapi na unatumikia wanani?
Mimi naenda kutafuta pesa kwa Rukoba, nyingine kazi mimi nasaidia wazazi kwa kulima.
Okay. Tunashukuru kwa muda wako Kaborogota. Okay. Sawa, tunashukuru kwa mazungumzo.
Hivi hapa Kaborogota mimi nakuwaka tu hivi ni hapa kwenye niko. Njoo vile kama hii pesa ya mpokero inaisha, mimi nasikia ile mkono nayo haiitike. Mimi naenda murukoba kama wako na menya mihindi tunamenya mihindi. Lakini kazi ya kulima mina ikamataka ko jembe tu kasaa kadogo, mina sikia nguvu haziko juu ya ile mkono.
Okay.
Kutumikia watoto sita na huko mwanamke nayo haiko vyepesi.
Kabisa. Asante, tunashukuru kwa mazungumzo.
We are working with you for a better future.